Haleluya, wewe ndiye Bwana. Amen, amen. Imba, haleluya, Yesu ndiye. Oh, Baba anaweza. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Oh, haleluya, Yesu ndiye. Oh, Baba astahili.
Oh, shataya la bagataya la ba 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 ba. Lo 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 shakante le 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 bosa. Masola braga le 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 bosa. Era kantaya la bagata la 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 bosa. Tunakuinua Bwana, tunasema ni asante. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Inua sauti yako kila mmoja, mwabudu Bwana, mwambie Bwana anastahili, mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuinua Bwana, kama somebody inua sauti yako, mwambie Bwana asubuhi ya leo unastahili, unastahili Bwana, unastahili. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hey, tunakuabudu Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana kila wakati na kila saa Bwana. Bwana umetukuka Bwana, umetukuka Bwana. Inua sauti yako kimaanisha, mwambie Bwana ni yeye katika maisha yako. Tukuze Bwana, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe. Bwana umetukuka Bwana, Bwana umejidhihirisha Bwana, Bwana umekuwa mwaminifu Bwana katika maisha yetu Bwana. Nyosha mikono yako juu, mwabudu Bwana, mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ni wewe Bwana uishie milele, ni wewe Bwana kupewa sifa. Asubuhi ya leo Bwana upewe sifa Bwana, asubuhi ya leo Bwana utukuke Bwana kwa yale Bwana umeyatenda katika jina la Yesu. Bwana umetulinda Bwana, Bwana umetuhifadhi, umetuhifadhi Bwana, umetembea pamoja nasi Bwana, tangu Januari my Father, hatuna my Father Jehova. Bwana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, maana hakuna aliye kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunasema ni wewe Bwana, jina lako litukuke, jina lako lipewe sifa Bwana. Unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Nani mwingine mwenye nguvu, mwenye uwezo Bwana katika maisha yetu Bwana, ila wewe uliye juu mbinguni, mfalme wa mfalme. Tunakupenda Bwana, tunakuinua kwa ukuu wako, tunakuinua kwa yale ambayo Bwana umeyatenda katika maisha yetu. Tunasema ni asante Bwana, pokea sifa Bwana. Ingekuwa siwe Bwana, tungekuwa wapi, mfalme wa falme? Lakini Bwana umetembea pamoja nasi. Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante. Asante Bwana, mioyo yetu Bwana imejawa na furaha kwa mahali ambapo Bwana tumefikia Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu Baba, tunakupa sifa kwa ukuu wako na kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, mtu aseme amen. Sema amen. Hallelujah. Come on somebody, hallelujah. Amen, amen. Amen. Nataka kuchukua nafasi nikaweze kuheshimu neema ambayo inayofanya kazi katika maisha yetu, ambayo ni neema ya Mungu iliyo juu ya maisha ya our father Papa Wilfred Lai pamoja na our mama Marita. Eka mikono yako pamoja kwa ajili ya hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi kwa kufika kwako mahali hapa. Wewe ni wa baraka.
Nasema wewe ni wa baraka, jipigie makofi kwa kufika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende katika maandiko. Pigia wanakwaya makofi na utafute mahali pazuri ukaweze kukaa na Bwana naye atakubariki. Nataka ufungue nami in the book of Psalms, katika Zaburi 23, kwanza mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza, nisome mstari wa pili na nisome mstari wa tatu na wa nne. Mstari wa kwanza inasema kwamba Psalms 23 verse 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Verse 2 inasema kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Verse 4, nitaruka verse 3. Verse 4 inasema kwamba na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema kwamba sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitaenda verse 5, underline verse 5. Verse 5 inasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. And in the presence of the enemies. Maana amenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Sema amen. Nitarudia tena hiyo verse 5. Kwa sababu hapo ndo kuna ujumbe ule ambao nitahubiri. Maandiko yanasema kwamba maana meza yangu, usinipunguzie sana tafadhali. Maana meza yangu, maana uandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hiyo inatosha. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sema amen. Sema kikombe changu kinafurika. Sema tena, kikombe changu kinafurika, kwa sababu amenipaka mafuta mabichi. Sema kikombe changu kinafurika, kwa maana amenipaka mafuta mabichi katika kichwa changu. Hebu shika kichwa chako, sema Bwana amenipaka mafuta mabichi katika kichwa changu, na tayari kikombe changu kinafurika. Kama ni wewe naongea na wewe, sema amen. Nitaongea kuhusu wakati ambao ni wa sawa. Sema amen. Maandiko imeanza kusema kwamba yeye huandaa meza mbele ya watesi wako. Sema amen. Watesi wako ni maadui zako. Ndio maana anasema kwamba ataandaa meza mbele ya maadui zako ama watesi wako, yaani wale ambao wako kinyume na maisha yako, wale ambao hawakupendi, ando wanawaita watesi wako, wale ambao wako kinyume na maisha yako. Anasema au watu ambao ni wabaya mbele zako, ama au watu ambao hawakupendi. Unajua haupendeki na kila mmoja. Na Imekaribia kuisha, lazima wafanye mambo yao, lazima watafute njia yoyote ambayo watakumaliza. Hao tunawaita watesi wako ama maadui zako, your enemies. Lakini sikia venye maandiko yanavyosema ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Inaendelea kusema kwamba lakini amenipaka mafuta mabichi. Amekupaka mafuta mabichi, yaani anointing iko juu ya maisha yako. Hata ukakaa, sikiza hii, hata ukakaa pamoja na wao ama ukakula katika meza moja na wao, hakuna kitu ambacho kitakudhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ako pamoja na wewe. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu tayari wakati ule ambao ni wasawa katika maisha yako umefika, na wakati wa sawa ni sasa hivi. Sema amen. Anasema ya kwamba atakupaka mafuta mabichi katika kichwa chako, katika maisha yako. Na endelea kusema kwamba kikombe chako kimejaa na kimefurika. Sema amen.
Amen.
Na kuombea kwamba kikombe chako kitajaa kwa sababu wakati wa sawa umefika katika maisha yako. Sema amen. Anasema kwamba na kikombe changu wewe na kikombe chako, anasema kimejaa na kimefurika. Yaani sijui kama ushaweka, ukiweka kikombe chai kinajaa, ukijaza kinajaa na kinaanza kumwagika. Sema amen. Naomba ya kwamba huu mwezi wa 10, mwezi wa 12 ambao tumekanyaga, ya kwamba kikombe chako kikajae katika maisha yako. Unajua baba alisema ya kwamba ajui ni lini kikombe chako kitajaa. Sema amen.
Amen.
Ajui ni leo, ajui ni kesho, ama ni lini. Lakini kitu cha maana ni ya kwamba tuko katika wakati wa sawa, ama tuko katika majira ya sawa. Kwa hivyo ni wewe utie bidii ili kikombe chako kikaweze kujaa. Nimepata imani moja. Nasema ni wewe utie bidii hadi kikombe chako umake sure ya kwamba kimejaa. Usitoke pale kikombe chako kikiwa kiko nusu. Sema amen. Wengine wakitoka wakiwa wamebeba, ati unatoka ukiwa umebeba nusu gunia. Ninakataa ya kwamba hiyo si sehemu yako. Unapotoka pale, wewe mtu wa JCC Nyali West, utatoka ukiwa umefurika, utatoka ukiwa na neno ndani ya Bwana, utatoka ukiwa sawa, utatoka Bwana akiwa pamoja na wewe, utamaliza mwaka ukiwa umejaa. Sema amen. Kwa sababu tuko katika majira ya sawa katika maisha yako. Sema amen. Sikiza namba 6 inasema hakika. Sasa hapo ni baada ya kikombe chako kujaa. Anasema hakika wema na fadhili, wema na fadhili zitakufuata kila wakati katika maisha yako. Zitanifuata siku zote za maisha yangu.
3. Haijasema ni Monday peke yake, ni Tuesday peke yake. Anasema kama kikombe chako kitafurika, hizo baraka ambazo ni baraka za Bwana zitakufuata siku zako zote. Yaani maisha yako yote itakuwa ni maisha ya baraka. Familia yako itakuwa ni familia ya baraka. Kazi yako itakuwa ni kazi ya baraka. Haitakuwa kuhangaisha. Sema amen. Nasema haitakuwa kuhangaisha katika maisha yako. Kwa nini? Kikombe chako tayari kimejaa. Naomba ya kwamba hii December kikombe chako kitajaa. Sema amen. Sijui wewe. Nasema hii December kabla hatujafika tarehe 7, naomba Bwana kikombe changu kikajae. Siwezi nikatoka kikombe changu kikiwa nusu. Unajua sijui ilikuwa ni Sunday ama ni ilikuwa no, not ya Sunday. Pastor alisema hapo kuna watu mambo mengine nimewaachilia haitawahi wapata tena katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu tayari kikombe chao kimeanza kufurika. Praise the Lord. Naomba ya kwamba wewe uko katika hiyo season ama katika wale watu ambao kikombe chao kitafurika. Wengine wanapofikiwa neno la Bwana linapowafikia, wapendwa, naomba ya kwamba haitakupita. Hautakaa pale kama yule mtu ambaye alikuwa anakaa pale katika ile birika akingoja usaidizi kila wakati. Haitakuwa ni wewe mtu wa Nyali West. Kwa nini? Kwa sababu tayari kikombe chako kiko karibu kujaa. Very soon kuna watu ambao watafurahia katika maisha yao mahali hapa. Watasema hakika Bwana anaishi milele. Nasema watasema kwamba wataimba nyimbo katika mioyo yao wakisema kwamba hakika Bwana anaishi. Hakika nimemwona Bwana akitenda mema, akitenda makuu katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kikombe chako kimejaa. Sema amen. Wale wameattend siku ya kwanza wa explosion, kile our father alichosema kile kinafanyika. Sema amen. Mambo yanatendeka ambayo haijawahi tendeka. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa overflow katika maisha yetu. Ninakuombea wewe mpendwa ambao umekaa mahali hapa, hautapitwa na wakati kama huu. Make sure ya kwamba kabla ya mwaka kuisha utamaliza na jambo, utasema hakika 2025 nimemwona Bwana katika maisha yangu. Hakika ingekuwa si 2025 mwezi wa 12, sijui ingekuwa namna gani. Ingekuwa si on Tuesday 2025 ambapo maisha yangu yalibadilika, sijui ingekuwaje. Utaimba wimbo katika maisha, katika moyo wako ya kwamba hakika Bwana amenipigania katika maisha yako. Yale ambayo haijawezekana Bwana atakuwezesha. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu tayari kikombe chako kimefurika. Kikombe chako kimefurika. Sijui kama ushaiweka mahindi kwa gunia, ukashona, ukaweka mahindi, ukaweka mahindi hadi ikajaa, ukashona mpaka imejaa kabisa. Hivyo ndivyo Bwana atatenda katika maisha yako, lakini ukikuwa mwaminifu katika mbele za Bwana. Hayo ndo mambo ambayo Bwana anaenda kuyatenda. Hakika Atatenda katika maisha yako. Nasema hakika Bwana atatenda katika maisha yako. Nasema hakika Bwana atatenda katika maisha yako. Hatachelewa. Anasema kwamba anaposema ndio, hakuna wa kusema hapana. Naomba akakuwe amesema ndio katika maisha yako. Hawezi ukabaki nyuma. Hata kama January Feb haujawahi fanya lolote, lakini hii season ambayo tumekanyaga, mwambie Bwana, Bwana nikumbuke, Bwana usinipite, Bwana kikombe changu kikajae, kikombe changu Bwana kikajae na kikafurike. Then hizo baraka zitaandamana na wewe kila wakati na kila saa, hazitakuacha kwa sababu tayari umekanyaga mahali ambapo ni pa baraka katika maisha yako. Endelea kusema kwamba nami nitakaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu. Anapokutendea jambo kama hili, hautasahau, utakumbuka maisha yako yote, utakumbuka yale Bwana amekutendea. Kama vile walipovuka walikumbuka mahali Bwana amewatete, mahali Bwana amewatoa, yale mambo ambayo wamekuwa wakipitia, yale mateso ambayo shetani amewapitisha, na ule mkono wa Bwana ambao wameona, wakamshukuru Bwana, wakasema tumshukuruni Bwana kwa maana ametutendea katika maisha yetu. Hivyo watu wa JCC Nyali West, hivyo ndivyo tutaenda kuimba ya kwamba Bwana ametuvukisha, Bwana ametutoa ng'ambo ile ingine akatupeleka ng'ambo ingine ambayo ni ya baraka katika maisha yako. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu anakuondoa mahali kikombe chako kilikuwa kiko nusu wenda, lakini anakijazilia kinajaa. Kinajaa hadi kinaanza kumwagika. Kwa nini? Kwa sababu tayari wakati wa sawa umefika, na naomba ya kwamba huo wakati ukakuwe hautakosekana hapo ndani. Sema amen. Wengine wanapoingia na kuombea ya kwamba ukaingie. Kwa hivyo tutaingia namna gani wapendwa, napomalizia hizi baraka za kufurika katika maisha yetu ni kutia bidii, usikosekane. Jana nimeambia watu wa kwamba hata kama utakuja ujipate uko peke yako hapa, useme kwamba Pastor Elijah hayuko, Pastor Manasseh hayuko, Deacon hayuko. Ingia, timiza kile Bwana anataka katika maisha yako. Hivyo ndivyo hatuwezi tukapokea baraka the same. Na nimekwambia, papa alituambia kila mtu ako na siku yake, na hujui siku yako ni gani. Huenda siku yako ni leo ambapo kikombe chako kitajaa, lakini kitajaa kupitia katika maombi. Haya, nasema kikombe chako kitajaa kupitia katika neno la Bwana. Unakaa, unapokea neno, unapokea kupitia katika maombi, kupitia kuamini, kikombe chako kitafurika. Then utatoka mahali hapa ukiwa na furaha, ukiwa una shine katika uso wako. Watu wakikuona watashangaa, huyu ametoka wapi? Lakini utawaambia kwamba ni kwa sababu kikombe changu kimejaa. Ninakuombea kwamba kikombe chako kitajaa katika jina la Yesu. Simama na miguu yako kila mmoja.
Katika jina la Yesu. Anasema kwamba surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Naomba ya kwamba mpendwa, hautapitwa na hii season. Ni season ambayo Bwana ameiweka mbele zako ili akatimize kile ambacho alipanga katika. Usikate tamaa, usikate tamaa, hata kama ulikuwa umefika mahali unaona kwamba hii haiwezekani. We sikia asubuhi ya leo, maandiko yanasema hivi, inawezekana katika maisha yako. Nasema inawezekana, hata kama ulikuwa ume give up, inawezekana. Nenda ukajaribu tena, inawezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani wapendwa, kila jambo lawezekana. Ile mbaya ni ku give up, kusema kwamba hii jambo haliwezekani. Lakini kama kweli utaamini Mungu ya kwamba huyu Mungu ambaye niliyeanza naye January akanifikisha December, akanifukisha mwaka, ataniwezesha katika haya mambo yote ambayo nataka nimalizie, ama yale ambayo nataka Bwana akufanyie atayatenda. Yale ambayo unaona ni magumu Bwana atakutendea. Angalia Bwana, inua macho yako, tazama Bwana, kwa maana ndiye kila kitu katika maisha yako. Sema amen. Inua hiyo mikono yako juu, mwambie Bwana, Bwana ni asante kwa maana kikombe changu kimejaa. Mwambie Bwana overflow. Mwambie Bwana overflow katika maisha yako. Mwambie Bwana ufuriko katika maisha yako, katika watoto wako. Mwambie Bwana ufuriko katika jina la Yesu. Bwana naomba Bwana katika jina la Yesu, Bwana ukajazilie Bwana, naomba Bwana kikombe chetu kikajae. Naomba Bwana mafuta mabichi kwa kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, overflow, overflow, overflow Bwana, overflow kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Kama somebody inua sauti yako, mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana niko tayari katika jina la Yesu. Bwana tujaze Bwana, jaza kikombe chetu, jaza kikombe chetu Bwana. Naomba Bwana ya majira ambayo ni majira ya sawa, Bwana ujazilie Bwana katika maisha yetu Bwana, katika jamii zetu Bwana. In the name of Jesus. Bwana tujaze Bwana, wacha Bwana umwezi Bwana utakuwa ni wa overflow, utakuwa ni wa overflow Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi chochote katika maisha ya watu wako. Asante Bwana, upewe sifa na shukurani, kwa maana Bwana umetenda. Overflow kwa ajili ya watu wa Nyali West Bwana, kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Kikombe chetu Bwana kikajae Bwana, kikombe chetu kikajae, kikombe cha kila mmoja mahali hapo Bwana kikajae. Hakuna yeyote ambaye Bwana haya majira itampita Bwana. Naomba Bwana kila mmoja atashuhudia, kila mmoja atakuwa na ushuhuda ya kwamba Bwana amenitendea, Bwana alinitendea mwezi wa 12 Bwana. Bwana kabla ya siku 7 Bwana, kabla hazijaisha, wacha Bwana kukonekane jambo katika watu wako Bwana. Tunakuinua Bwana, tunasema ni asante kwa ukuu wako na kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Sema amen. Kama kikombe chako Bwana amekijaza, sema amen. Kama somebody celebrate Jesus. Amen. Karibu Pastor Elijah.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunashukuru Bwana, asante Pastor Were. Tunaweza tukaketi. Tembea na hiyo that spirit kwamba Bwana ni majira ajaze kikombe chako sawasawa na neno lake. Amen. Kwamba hata kabla mwaka hujaisha, hautaisha ikiwa nusu nusu.
Na wenye chao kinajazwa si wale wanalala, ni wale wanamwambia Bwana bado sijaridhika. Wale wa kuridhika wamefunga mahesabu, wamesema yao na wameenda, lakini Bwana bado hajamalizana na sisi. Amen.
Amen.
Niseme vizuri, bado Bwana hajamalizana na mimi.
Amen.
Acha niweke vizuri, bado Bwana hajamalizana na wewe. Kuna portion yako kubwa ambayo unaweza ukafikia hata hizo siku zimebaki za mwaka. Kwa hivyo usilale, be awake, be alert na uone kile Bwana atakufanyia kwa jina la Yesu. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri. Chukua sadaka nzuri ya kumwambia Bwana, hii siku kikombe changu kikafurike. Ambia Bwana hii siku ikawa tofauti kwa. Jua ni siku tu inakujanga na ikujangi tofauti, na huwa inafanana tu na zile zingine, kumbe inakuwa ndio siku yako ya Bwana kutembea jambo kubwa. Kama uko na fungu la kumi, special seed, tatayarisha hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante, pokea sifa zote na utukufu Bwana, kutolea matoleo yetu yakubalike mbele zako. Bariki kila mmoja wetu na upanue mpaka yetu Bwana, na kutukuza na kuheshimu sadaka zetu kubalike mbele zako. Pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa Bwana. Siku ya leo ikawa baraka kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tolee Bwana